Hii ni K-News habari.
Ziwa Ngosi ni moja kati ya maziwa yaliyotokana na mlipuko wa volkeno miaka dahali iliyopita. Pia ni miongoni mwa vivutio vya utalii vinavyopatikana katika mikoa ya nyanda za juu kusini. Ziwa hili lenye ukubwa wa hekta 9332 na urefu wa kilomita 2.5, upana wa kilomita 1.5, huku kina chake kikiwa ni mita 74, likipatikana kwenye mandhari ya msitu wa Uporoto katika wilaya za Mbeya na Rungwe, zote za mkoani Mbeya. Jamii inayolizunguka ziwa hili ni kutoka katika kabila la Wasafwa ambao ndio wenyeji wa asili wa eneo hilo. Kiongozi wa mila na desturi wa kabila hilo, Chief Rocket Mwashinga, hapa anaeleza historia fupi ya Ziwa Ngosi.
Mimi nimeanza kuliona mwaka 1948 nikiwa bado kijana. Nilikuwa na ndugu zangu, kaka zangu wawili na mbwa wetu, tulikuwa tunawinda. Sasa ile winda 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 winda, tunapelekwa pelekwa pelekwa na mbwa huku na huku, tunakokwenda hatujui. Tukasitukia tumetobozea, maki msitu ni mkubwa sana. Hilo dudu limekaa katikati ya mlima, yani limejenga katikati huku mlima yamezunguka hayo maji. Kwa hiyo mbwa ilianza kwenda kulikatobozea kwamba huku mbona kweupe. Mbwa ilirudi haraka sana, alafu ilipiga kelele. Sisi tukasema mbwa hii imeona nini? Sasa kaka yetu mkubwa akasema atakuwa mdudu mkubwa huko. Kwa hiyo kawa tunafata fata, tunanyatia nyatia nyatia nyatia, tunaona kama huku kuna kwa kweupe, kuja kutobozea tu tukakuta la kuna maji yako chini, ziwa kubwa. Kwa na mshangao, lile ziwa huwa linabadilika. Utakuta pale sehemu ile kule, au ni kushoto au ni kulia, utakuta kumegeuka kuna kwa peupe, alafu utakuta limichenji linakuwa blue, alafu lina chenji linakuwa kama neno wekundu wekundu pande zingine, basi linabadilisha badilisha, linabadilika badilika ukiwa pale juu.
Kwa mujibu wa imani zinazotokana na mila na desturi za kabila la Wasafwa, ziwa hilo lina changamoto kadhaa kwa watu wasiozingatia masharti ya kuingia ziwani humo.
Lina mambo kila mmoja akienda anaeleza anavyojua, lakini sisi story ya wazee ndivyo wanasema kule msiende, walikuwa wanatukataza sana. Vinginevyo lile mkipiga mbizi bila utaalamu hamtarudi. Lile ziwa kule chini kuna moto, kuna gesi kule chini. Msiona hapa juu, anasema mkiteremka futi 30 kwenda chini gesi kule, ukivuta ile hewa, ndio maana watu hawarudi, unakufa. Hewa ya gesi. Kwa hiyo ndio inayoua, sio la kulivulia nguo uende kavue nguo, sijui uzamie mule uende kuogelea urudi.
Kufuatia umaarufu wa Ziwa Ngosi katika sekta ya utalii nchini, kumekuwa na misafara ya mara kwa mara ya watalii wa ndani na nje ya nchi, kama ilivyokuwa kwa watalii hawa zaidi ya 30 kutoka visiwani Zanzibar ambao hawakuishiwa tambo na majigambo.
Ni mazingira ambayo ukifika unakuwa amazing, yani unapata ile shamra shamra ya kihisia, ya kimoyo, na pia kuna ile amani ambayo unaipata katika utulivu wa mazingira yaliyopo.
Lakini pia tulivyofika huku, mashallah, tunasema kwetu Zanzibar, yani ni ziwa ambayo linavutia.
Tukiwa Zanzibar tulikuwa tunaambiwa kuna eneo kama hili, tunaona kwenye picha, tunaona kwenye taarifa mbalimbali katika vivutio vyetu vilivyopo Tanzania. Pia baada ya kuona katika filamu aliyoitengeneza mama, tulizidi kuhamasika, tukasema na sisi tutaifanya Royal Tour, tutaunga mkono kauli mbiu ya mama, na leo tuko katika eneo hili hapa. Kwa hiyo tuliambiwa ni hapa na pale, ni kilomita kadhaa tu tunafika katika eneo hili. Lakini tumeona tumepanda milima na kushuka. Ilikuwa sio zoezi rahisi kwa sababu kuna baridi, Kuna kuchoka, unafika mahali unaona kama unaishiwa pumzi vile, lakini tunashukuru mpaka sasa hivi tumefika katika eneo hili.
Kuna vitu tunavisikia ni maarufu kama Ngorongoro, Serengeti, Kilimanjaro, Moshi, ambavyo tangu zamani vile tulikuwa tukivisikia, lakini kuna vingine hivi ambavyo pengine havikuwa ni maarufu sana, lakini vina vivutio ambavyo vya kipekee kikweli. Ukiangalia ziwa hili hapo, ramani ya Afrika unaiona imechorwa kabisa, Madagascar, African Horn, Egypt, Ghana, South Africa. So yeah, yani nimeenjoy.
Pia mazingira ni mazuri, ni baridi ambao ni pa baridi lakini hapa umizi. Kwa watu wa Zanzibar, Dar es Salaam, ninawashauri waje kutembelea waone vivutio vilivyopo nchini kwetu. Tanzania ni pazuri jamani sana. Lakini pia wasisahau kujiandaa, maana ni baridi hasa.
Haya twende. Samia. Haya twende. Dr. Mwinyi. Haya twende. Wale pale. Haya twende. Wale pale. Haya twende. Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Tukizungumzia hali halisi ya misitu, miti, kiukweli miti iko ya aina mbalimbali. Kuna type za aina mbalimbali za misitu, na ukiangalia hili ziwa jinsi lilivyo, lipo katikati na limezungukwa na misitu kiasi ambacho linatengeneza taswira ya kipekee kwa mtu ambaye analiangalia hili ziwa kwenda chini. Yaani ni mazingira ambayo yako tofauti na watu wameweza kulipa jina la Afrika hili ziwa kwamba muonekano wake unaonekana kama Afrika, na ni kweli ukiangalia taswira yake inaendana na ramani yetu ya bara la Afrika.
Sikuwa natarajia kama ziwa hili litakuwa na ramani ya Afrika. Sasa kwa nini Mwafrika mwenzangu usifike huku? Ni safari nzuri na ziwa liko vizuri. Yaani ramani ya Afrika imejichora kabisa. Karibuni Wazanzibari wenzangu, Watanzania wenzangu, tunakaribishwa katika hili ziwa. Wanaita Ngozi, ziwa la Ngozi, eh? Yeah, ni ziwa la Ngozi. Asanteni.
Ziwa Ngosi ni miongoni mwa vivutio vya utalii vilivyopo mkoani Mbeya, ambalo ukiliangalia ni sawa na kuiona ramani ya bara la Afrika. Mimi ni msimulizi wa makala hii Mkombe Zanda, nikiwa pamoja na mpiga picha Isaac Kiando. Tunasema endelea kuangalia Knews24.
Hii ni K-News habari.